Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya baba mzazi wa Diamond Platnumz, bwana mkubwa Mzee Nasibu na kuzungumza kusema ya kwamba yeye na Diamond Platnumz hawana tofauti yoyote ile, na kusema ya kwamba Diamond Platnumz ni mwanae na ndio maana mpaka hivi sasa anatumia majina yake yeye Mzee Nasibu. Lakini vile vile amesema ya kwamba Queen Darleen pia naye pia ni mwanae ambaye ni dada wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho for sure kimeshtua watu wengi sana. Kwa nini Mzee Nasibu amekuwa ni mtu ambaye kama vile amebadilika hivi watu kutokana na mambo mengi ambayo alikuwa anazungumza kipindi cha hivi karibuni ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anamjali sana mama yake. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anamtenga sana yeye na amekuwa ni mtu ambaye kama vile aoni mateso ambayo anayapata babake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewashtua watu. Kwa nini Mzee Nasibu baba mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz ameamua kuzungumza kauli kama hii kwa mitandao ya kijamii kumzungumzia Diamond Platnumz ya kwamba hawana tofauti yoyote yeye na Diamond na anamsaidia endapo kama baba mzazi wa Diamond Platnumz anahitaji huduma kwa Diamond Platnumz anampatia kwa wakati, na sio Diamond tu, hata kwa mwanawe wa kike. Hapa namzungumzia Queen Darleen, naye pia amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha mchango mkubwa sana kwa babake mzazi na Diamond bwana. Ni kitu ambacho kimeshangaza sana watu wengi kwa sababu kipindi kirefu sana tumeona Diamond Platnumz hana ukaribu na baba yake, na wengi wanafahamu ya kwamba Diamond Platnumz amemfungia vioo baba yake, na hii ni kutokana na nguvu ambayo anaipata kutoka kwa mama yake kusema kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz Mzee Nasibu aliwakimbia wakati wako na maisha magumu kipindi cha udogo, alimlea kwa shida sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz huenda ikawa labda alisikia maneno ya mama yake na kumfungia vioo baba yake mzazi Mzee Nasibu. Kwa hiyo siku ya jana baada ya Mzee Nasibu kufunguka dhahiri kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawana utofauti wowote na hakuna tatizo na Diamond Platnumz anamsaidia babake, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana watu kusema kwamba kwa kile ambacho alikuwa anazungumza bwana mkubwa Mzee Nasibu kwamba ameamua kufunika kombe mwanadamu apite. Wengine wamesema kwamba huenda ikawa labda Diamond Platnumz ameamua kumwambia baba yake ya kwamba asizungumze kwa mitandao ya kijamii kutokana na Diamond Platnumz kuendelea kupata fedhea sana, kwa sababu amekuwa akizungumzwa sana na watu kusema amsaidii babake, babake amekuwa ni mtu wa kuhangaika sana. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea bado hatukupata mrejesho sahihi ya kwamba hiki ambacho amezungumza baba mzazi wa Diamond Platnumz kina maana gani kwa ndugu yetu Diamond Platnumz. Huenda ikawa labda ameamua tu kumfungia au kumzibia ile sifa mbovu mwanae ili asiendelee kuchafuliwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba watu ambao wanamfahamu baba mzazi wa Diamond Platnumz wanayo taarifa kamili juu ya Diamond. Endapo kama ni kweli anamsaidia baba yake mzazi, basi asingekuwa anaishi maisha haya ambayo anaishi hivi sasa, kwa sababu muonekano tu unaonyesha kwamba baba yake mzazi na Diamond anapitia magumu sana. Kwa hiyo ameamua tu labda kumtengenezea mazingira bwana mkubwa Diamond Platnumz ionekane kama vile anamlea. Ikumbuke kwamba mwaka 2021 mwanzoni kabisa mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra alifunguka kusema kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa Mzee Nasibu, na kusema kwamba Diamond Platnumz babake amefariki bana, anajulikana kwa jina la Mzee Nyange huko Morogoro. Kwa hiyo watu wapuuze kusema kwamba Mzee Nasibu ni baba wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kilichokuwepo kwenye mindset za watu ni kwamba Diamond Platnumz babake mzazi ni Mzee Nyange ambaye alikuwa huko Morogoro, ambaye tayari ameshafariki. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo anaizungumza Mzee Nasibu bana, huenda ikawa labda anaendelea kuzibia yale makovu ambayo yalikuwa yanamuumiza kipindi kirefu sana, kusema kwamba kama Diamond Platnumz sio mwanae, mbona mpaka hivi sasa anatumia jina la bwana mkubwa Mzee Nasibu. Kwa hiyo na ni kweli ukiangalia Diamond Platnumz sasa hivi anaitwa kwamba ile jina la baba ni la babake Mzee Nasibu na wala sio Nyange kama ilivyo kawaida bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwa kauli hii ambayo ameizungumza baba mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa mashabiki ambao wanamchukia Diamond Platnumz, hapa namzungumzia mwanadada Mange Kimambi, amezungumza kusema kwamba kuna kitu sio kweli baba mzazi kuzungumza kauli kama hii, kwa sababu tunaona mateso ambayo anapitia na tumeona ni mtu ambaye amekuwa akinyanyaswa sana mpaka ameamua kuzungumza kitu cha namna hii. Huenda ikawa labda kuna kitu kipi ambacho kinatarajiwa kudharishwa hapa Wasafi, kwa sababu amekuwa ni watu ambao wanatengeneza sana trending kila siku, wazungumze.
Kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ameona upande wa Zuchu sasa anaanza kupotea, ameona upande wa mama yake anaanza kupotea, sasa anaamua kurudi kwa babake, labda ataendelea kuzungumza sana. Hii ni kampeni tu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuendeleza kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa kwenye upande wa muziki kama vile anaenda kupotea hivi, ndio maana anaendelea kutafuta trending kila siku kwa mitandao ya kijamii ili azungumze. Kwa hiyo kwa hili ambalo amezungumza babake Diamond Platnumz, tutaendelea kulifuatilia kwa kina ili tuelewe kwamba amezungumza kwa serious au bado yale ambayo yanaendelea kumkuta yapo kwa huyu baba mzazi wa Diamond. Hao ni maneno ambayo amezungumza mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi baada ya baba mzazi wa Diamond Platnumz kufunguka kusema ya kwamba hana tatizo na Diamond Platnumz na kusema ya kwamba Diamond Platnumz na Queen Darleen ni watoto wake na wanatumia jina lake yeye mzee Naseeb. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa media, unadhani kwamba kauli hii ambayo amezungumza baba mzazi wa Diamond Platnumz kufuta ile kauli ya mwanzo kusema kwamba Diamond Platnumz hamsaidii, unadhani kwamba ni kweli kuna tukio ambalo litatokea hapa karibuni kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz anaamua kujitengeneza ili aendelee kuzungumzwa kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka tumefikia, fahamu kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.